Tunatakiwa tutambue kwanza dalili ndio tujue kama lori letu linakula mafuta au Okay, dalili ambazo ni kama zipi?
Au la. Tukiwa na dalili ya kwanza ambayo inajulikana na watu wote ni kuwa na moshi mweusi mwingi kwenye gari wakati tunafanya emission.
Na hiyo ni kero.
Ile inakuwa inatokea kama sababu ya nozzle kufeli. Sasa kufeli kwa nozzle mara nyingi inasababisha zile nozzle zinavujisha mafuta. Badala ya kuspray mafuta kwenye engine ili combustion itokee, zenyewe zinavujisha mafuta.
Kana kwamba mafuta yanaingia mengi au yanaingia kwa matone makubwa makubwa kutokana.
Maybe I should explain this. Kwenye engine, ili engine ifanye kazi, piston zizunguke, nozzle lazima pale kwenye tips yake ina vitundu vidogo vidogo pale ambavyo wenyewe ndio vina spray mafuta kwenye engine, alafu air ina react na yale mafuta, alafu moto unawaka, piston inazunguka. Ushaelewa? Sasa kama nozzle instead of spraying mafuta ina drip,
Inadondosha.
Inadondosha. Kwa hiyo yale mafuta yote ambayo yamekuwa dripped hayafanyi combustion, yanakuwa yameenda tu. Kwa hiyo outcome ya emission ni moshi huwa mwingi mweusi. Kwa hiyo hapo tunafanya consumption kubwa ya mafuta bila matumizi.
Alafu hamna kero kama umepanda bodaboda afu mbele yako liwe lile ligari linatoa ule moshi, mama, ile perfume yako ya bei gani yote kushina hivyo buji.
Welcome to Samol Automotives.